Wa in minkum illa wariduha, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa ukumbusho ulio bora kabisa kwa kusema wa in minkum, na hakuna yoyote miongoni mwenu katika nyinyi waja wa Allah, illa wariduha, isipokuwa nyote mutakuwa ni mwenye kuifikia jahannam. Hakuna mdogo, hakuna mkubwa, hakuna mcha Mungu, hakuna asiyekuwa mcha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa mutakuwa ni wenye kuifikia jahannam, ni wenye kuipitia jahannam. Vipi? Mtume alayhi salatu wassalam katika mafundisho yake akatukumbusha, akatuambia siku ya Kiyama itatandikwa sirata juu ya mgongo wa jahannam, wayadrabu sirata ala dhahri jahannam, itatandikwa njia hiyo ya kwenda katika janna. Watu watapita hapo kwa kadri ya amali zao walivyokuwa wakifanya hapa duniani. Kuna wengine watapita mfano wa umeme, wameshapita. Kuna wengine watapita mfano wa kupesa tu. Mtume ametoa mifano mingi. Kuna wengine watapita mfano wa ngamia, wengine mfano wa farasi, ile spidi yake. Tuombeni Allah atupe wepesi, tupite kwa wepesi katika njia hiyo. Sasa ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa mutakuwa ni wenye kuipitia na kuifikia jahannam. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Hilo ni jambo ambalo Allah amekwisha kulipitisha, la tabdila likalimatihi, hakuna ambaye ataweza kubadilisha maneno hayo, wala Allah hayabadilishi maneno hayo. Ni hukumu ameshaipitisha kwamba watu wote watapita katika sirat. Thumma nunaji alladhina ittaqaw, Allah akawavua wacha Mungu, asema isipokuwa wale wacha Mungu katika kupita kwao Allah atawaokoa. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, awawache wale madhalim waanguke katika moto wa jahannam hali ya kuwa wamepiga magoti, waliyadhu billah. Allah atulinde na moto na atulinde na fitna ya siku ya Kiyama na atuokoe na mabalaa ambayo yatakuwa ni yenye kutokea katika siku ya Kiyama. Kwa hivyo tunazungumzia njia za kuokoka. Moja ni mfano wa aya mbili hizi iliyoko katika suratu Zumar na hii iliyoko katika suratu Maryam. Hadithi ambayo tumekusudia kuizungumza amepokea Imamu Ahmad vile vile na Imam Tirmidhi rahimahumullah, na hadithi hii akaisaisha Sheikh Nasiruddin Albani. Wamepokea hadithi hii kutoka kwa sahaba Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu. Qala, Uqba anasema qultu ya Rasul Allah, asema nilisema siku moja, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, man najatu, ni kupi kuokoka? Nifanye nini katika maisha yangu ya hapa duniani ili mimi nipate kuokoka? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Uqba, wataka kujua ni jambo gani ambalo litakuokoa wewe? Amsik alaika lisanaka, zuia ulimi wako. Jambo la kwanza litakalokufanya wewe uokoke na balaa za hapa duniani na kesho akhira kadhalika, amsik alaika lisanak, zuia ulimi wako. Kisha akamwambia jambo la pili, Walyasaaka baituka, na utosheke na nyumba yako. Wachana na mambo za maskani, kama tutakavyobainisha kwa ushahidi wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika na maneno ya wanachuoni. Walyasaaka baituka, na utosheke na nyumba yako. Jambo la tatu akamwambia, miongoni mwa mambo ambayo yatamfanya mtu awe ni mwenye kuokoka, akasema hali ya kumwambia Uqba, wabki ala khati'atik, lia kwa ajili ya madhambi yako. Nani ambaye hajakosea katika ulimwengu huu? Basi anamkumbusha Uqba ya kwamba wataka kuokoka wewe, basi lia hali ya kuwa unatubia kwa madhambi ambayo uliomfanyia Mola wako. Hadithi hii ni hadithi fupi sana, enyi ndugu zangu Islam, kama ambavyo wamesema wanachuoni, hadhihi wasiyatun adhimatu sha'n, ni wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam ambao kwamba mambo yake ni makubwa sana, tena ni ya ajabu. Qalilatul mabna, ukiangalia ni hadithi fupi, msingi wake ukiwa umejengwa kwa ufupi sana, walakin adhimatul maana, wasia huu una maana kubwa kabisa katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu tulinu lharba, inatangaza vita juu ya nini? Juu ya matamanio ya nafsi, sababu ulimi unakwenda na nafsi. Ikiwa ni wewe kutoka nyumbani kwako, inakwenda na nafsi, na vile vile kulia kwa ajili ya makosa yako uliyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujidhulumu nafsi yako, pia kadhalika inatokana na nafsi. Kwa hivyo hadithi hii inaonyesha ishara ya kupiga vita matamanio ya nafsi ya mwanadamu. Kwa hivyo tuisikilizeni kwa makini, twende nukta baada ya nukta ili tuweze kupata faida ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amekusudia katika hadithi hii. Saala Uqba radhiyallahu anhu, ameuliza Uqba kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam an tariqu najat, kuhusu njia ya kuokoka. Mtume alayhi salatu wassalam kama mwalimu wa umma huu, qaid, kiongozi wa kweli wa umma huu ambaye ushauri wake haupotei, anapokwambia kwamba fanya jambo fulani, usifanye jambo fulani, basi wewe shikamana na hilo ambalo alilokuamrisha na alilokukataza Mtume, jua ya kwamba ukilifanya utaangamia. Fa arshadahu an-nabiyyu al-karim, Mtume alayhi salatu wassalam hakusita kumwelekeza na kumwongoza sahaba Uqba ila qaribin najat, kufuata jambo ambalo litamkaribisha yeye na kufanya mambo ambayo yatamsababisha yeye kuokoka. Bal akamlekeza katika jahazi ya kuokoa ambayo inatembea katika bahari, anatafuta kwenda nchi kavu, sababu baharini kuna dharuba na upepo mkali. Jahazi yako pia ikiwa ni dhaifu, huenda ikapigwa na mawimbi ikapasuka, ukawa wewe ni mwenye kuangamia. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam akamlekeza katika jahazi iliyokuwa madhubuti ambayo itampeleka salama wa salimin mpaka katika ufuo ili apate salama. Wa ausahu bithalathi wasaya, ndipo pale akamuhusia sahaba huyu kwa nyasia ngapi? Tatu. Alwasiyatu alula, namna walivyosherehesha wanachuoni wasia huu, wakasema Mtume alayhi salatu wassalam akampa wasia sahaba wake mtukufu, akamwambia amsik alaika lisanak, zuia ulimi wako. Ulimi uko baina ya shafatain, midomo miwili. Allah subhanahu wa ta'ala akayaumba na meno kabla hujafikia ulimi, kisha baadaye kiungo cha tatu ni ulimi wako. Allahu akbar, Allahu akbar. Ni lazima tuhifadhi ulimi wetu ndugu zangu wa Islam. Zamani Kuna mzee mmoja alikuwa akitupa mawazo, anasema najua hamjafika huko, lakini mtafika siku moja katika hali ya ukubwa na mtakuja kuoa. Kwa hivyo mimi nataka kuwashereheshea. Ni mzee ambaye hana elimu ya dini, lakini alikuwa na mawazo ya busara. Asema Mwenyezi Mungu amewaambia waashiruhunna bilma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Basi yeye katika fikra zake asema kwamba mimi naona kukaa kwa wema na wake zenu ni kuzungumza maneno mazuri. Sasa akawa yuwatupigia hadithi yasema, huko zamani za kale kulikuwako na mfalme mmoja, ana mkewe na yeye mfalme ana kila kitu katika nyumba yake. Akamwalika waziri wake pamoja na mkewe. Alipokuja yule mfalme akimwangalia yule mke wa waziri wake amenenepa, lakini mke wake kigongo kabisa. Akamuuliza yule waziri, kitu gani ambacho wampa mkeo? Wamlisha nini huyu? Mbona yeye amekuwa samin, mnene hata kuliko mke wangu, na mimi nina kila kitu, wewe mimi ndiye ninayekulipa. Yule bwana akamjibu waziri, amwambia, basi afadhali yaonyesha umtafutie nyama za ulimi, mpe nyama ya ulimi huyu. Basi yule bwana wale ng'ombe wote na mbuzi wote vichinjioni, alitafuta ulimi, akaanza kuwafanyia nini? Kumchemshia mkewe akimpa. Baada ya mwezi, miezi miwili, mkewe yuko vile vile. Akamwita, mwambia, namna gani bwana, mimi natumia nyama ya ulimi siku zote na mke wangu bado yuko vile vile. Akamwambia, basi hikma yake ni kwamba zungumza maneno mazuri. Wewe Allah amekupa kila kitu, neema, lakini kila ukiingia unamtukana mkeo. Takwenda kwenu, wewe maskini ninakuoa kadha wa kadha. Yule mke ananyongeka roho yake. Kwa hivyo wewe umekosa kuzungumza naye kwa maneno mazuri, mimi mke wangu nazungumza naye maneno mazuri. Yule mzee akawa anatupa mfano huu kuonyesha umuhimu wa ulimi. Ukizungumza na mtu vizuri, amekuomba kitu ukamwambia sina kwa njia nzuri, ataridhika na ataondoka. Waonaje ukimjibu kwa maneno mabaya? Ulimi wako utakuwa umekuponza wewe. Ndiyo siku moja, ndugu zangu Waislam, tukiachana na tafakari ya mzee huyu aliyetupa habari hizi, Sufyan sahaba mtukufu Ibnu Abdillahi radhiyallahu anhu, siku moja naye alisimama akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ma akhwafu ma takhafu alayya, ni jambo gani unanichelea mimi, waniogopea nini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume alayhi salatu wassalam kwa hikma yake, fa akhadha bilisani nafsihi, akaukamata ulimi wake yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam. Yule amuuliza, wanichelea nini ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Mtume alayhi salatu wassalam akaushika ulimi wake hakadha, akamwambia hadha, mimi nakuchelea wewe na ulimi wako, kwa maana ya kuwa chunga ulimi wako. Hadithi nyingine ambayo inaonyesha kwamba umuhimu wa ulimi, Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ndefu kadhalika alimwambia Muadh bin Jabal, kuffa an alayka hadha, yani zuia ulimi wako. Wataka kujua jambo ambalo linamiliki mambo yote ambayo amemwambia, akamwambia basi zuia ulimi wako, chunga ulimi wako. Huyu sahaba akashangaa, akamwambia ya nabii Allah, wa inna la muakhidhuna bima natakallamu bihi, waniambia mimi nizuie ulimi wangu, ni uchunge ulimi wangu. Hivi ina maana ya kwamba kila mmoja katika sisi atakuwa ni mwenye kupatilizwa kwa adhabu kutokamana na yale anayoyazungumza? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Muadh, thaqilatka ummuka ya Muadh, mama yako akukose. Hilo ni suali zito sana, kwani wewe waona ni kitu gani ambacho kitawasababisha watu waingizwe katika moto wa Jahannam, waangushwe hali wanaanguka kifudifudi kwa nyuso zao au kwa pua zao? Bila shaka ni ulimi. Ulimi Imma ukutie peponi ulimi, imma ukutie katika moto, waliyadhu billah. Kama ambavyo Mtume akasema ulimi huu ndio unaomrehemu aliyekufa na ulimi huu ndio unaomuadhibu aliyekufa. Utamuadhibu ikiwa wewe utalia kwa kufanya nini? Kuomboleza. Lakini yule aliyeondoka, iwapo ameondoka, basi wewe tumia ulimi wako katika kumwombea dua, wachana na kuomboleza, kwani huko kutapelekea kumuadhibu huyu maiti. Ndugu zangu Waislamu, hakika wanachuoni wana yao ya kusema juu ya haya, na mimi nimeyanukuu kama walivyoandika. Wanasema hivi kuhusiana na wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam juu ya ulimi, kiungo muhimu ndugu zangu Waislamu, ambacho kimetajwa ndani ya Qur'ani kwa ufasaha na kwa vitisho vikubwa sana. Iwapo mtu hatohifadhi ulimi wake, basi ajue atakuwa yeye ni mwenye kukhasirika. Wakasema hivi, inna lisana almu'min, ulimi wa mu'min, muislamu wa kweli, waraa qalbihi, uko nyuma ya moyo wake. Ulimi uko hapa, lakini wao wanasema kwa hakika kabisa ulimi wa mu'min, mtu aliye na busara, mara nyingi uko wapi? Uko nyuma ya moyo wake. Kivipi? Fa idha arada an yatakallama bishay'in tadabbarahu biqalbihi. Huyo mtu ambaye ni mu'min, ulimi wake uko nyuma ya moyo wake, basi mtu huyu anapotaka kuzungumza jambo, anapoamua kutoa fikra yake, tadabbara biqalbihi, kwanza huanza kufanya tadabbur, akaanza kuzingatia kwa moyo wake, hili ambalo nataka kulizungumza, hili ambalo nililoulizwa nataka kuwasaidia watu, mwisho wake athari yake itakuwa vipi? Ama nisipozungumza athari yake itakuwa vipi? Thumma amdahu bilisanihi, kisha baada yake ndiyo anakuwa ni mwenye kupitisha ili aweze kuzungumza kwa ulimi wake. Kwa hivyo mtu mu'min, mtu aliye na busara, mtu aliye mwema hazungumzi kwanza mpaka afikirie, afikirie mwisho wa hilo jambo litakuwa vipi, na afikirie ikiwa hakuzungumza itakuwa vipi. Na ndiyo sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatupa mafundisho muhimu, akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut. Kwa ufupi kabisa, mtume alayhi salatu wasalam akatupa mwongozo, yoyote yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi azungumze kheri, ikiwa hana basi na anyamaze. Umuhimu wa ulimi. Kwa hivyo yule ambaye ni mu'min hatupi tupi maneno, hukaa akazingatia, ndiyo akazungumza kama alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam. Wa inna lisana almunafiq, upande wa pili wanachuoni wakazungumzia ya kwamba hakika zile ndimi za wale wanafiki, amama qalbihi, huwa ziko mbele ya mioyo yao. Basi fa idha hamma bishaiin amdahu bilisanihi wa lam yatadabbarhu biqalbihi, huyu mtu anapotia nia ya kuzungumza jambo, yule ambaye ni mnafiki anapotia nia ya kuzungumza jambo, basi yeye hafikirii, husema moja kwa moja, husema moja kwa moja, walam yatadabbarhu biqalbihi, wala hazingatii kwa moyo wake. Na hii ni hatari sana. Sasa wale wasiozingatia mara nyingi huwa ni warongo. Wale wasiozingatia na kufikiria mara nyingi hawatimizi ahadi. Hawa ni wale ambao wanapotoa, wanapoaminiwa hufanya khiana, sababu azungumza urongo mtupu na viapo vingi. Na ndiyo sababu Mtume alayhi salatu wassalam akasema miongoni mwa alama za wanafiki, wanapozungumza huzungumza urongo, kwa sababu hafikirie. Na vile vile anapotoa ahadi anaikhalifu yeye mwenyewe. Wale wa kweli wanapotoa ahadi huangalia katika diary yake, mimi natoa ahadi hii, siku fulani nitafanya hivi, je, diary yangu inasema nini? Huko pia ni moja katika alama za kufikiria. Anaona tarehe fulani nitakuwa pahali fulani, kwa hivyo anatoa jawabu ya kisawasawa kwa wale watu ambao Anataka kuzungumza nao. Na vile vile Mtume alayhi salatu wassalam akasema wale wanafiki wanapoaminiwa hufanya khiana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tukiwa twataka kuzungumza, kwanza tuzingatie yale ambayo tunataka kuyazungumza, kwa sababu tusipouhifadhi ulimi wetu, tusipohifadhi ndimi zetu, ni hatari kubwa. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametuonyeshea uhatari wa ulimi wakati alipotukumbusha habari za siku ya Kiyama. Allah anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, kumbukeni siku ambayo zitawashuhudilia wao, sisi wanadamu, alsinatuhum, ndimi zao, kwa maana ulimi utazungumza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo uliyoyasema, ya kweli, ya urongo, ya kheri, ya shari. Ulimi utasimama utoe ushahidi. Wa aidihim, na mikono yao, yani mikono yetu itatoa ushahidi kesho siku ya Kiyama. Wa arjuluhum, na miguu yao. Miguu ya nani? Miguu yetu sisi, si miguu ya wanyama peke yao, bali tutatoa ushahidi kila kiungo chetu, bima kanu ya'malun, kutokamana na yale ambayo tunayafanya. Ikiwa sisi kama Waislamu tunaisoma aya hii, ndugu zangu Waislam, je, kwa nini tusihifadhi ndimi zetu tukafuata wasia wa Mtume alayhi salatu wasalam aliyomwambia Uqba, amsik alaika hadha au lisanak, zuia ulimi wako unapotaka kuzungumza, basi usitupetupe maneno, fikiria lile ambalo unataka kulizungumza. Na ndiyo sababu mmoja katika wanachuoni akasema haijadhibitiwa dini ya mtu yule ambaye ulimi wake hajaudhibiti. Dini yako itakuwa haijadhibitiwa wala haijakamilika ikiwa wewe hujadhibiti ulimi wako, sababu ulimi ndio unaumtia mtu katika Uislamu kwa kupiga shahada mbili, na ulimi huo huo umfanya mtu akakufuru. Kwa hivyo dini yako huenda ikakamilika au ikaharibika kupitia katika ulimi. Bali ndugu zangu Waislam, jambo kubwa ambalo wanachuoni wameliangazia na kutufundisha ni kwamba moyo wa mwanadamu hauwezi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa moyo huo udhibitiwe na kuongozwa na ulimi katika kusema kweli. Moyo wako hauwezi kufikia kwa Allah mpaka ulimi wako ukuongoze wewe katika kusema kweli, masikizi yako ya kuongoze wewe katika kusikiliza haki, na macho yako ya kuongoze wewe katika kuambua na kuangalia haki. Kwa hivyo wewe watamani moyo wako uwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unapozungumza huna ukweli, unasema urongo. Masikizi yako husikilizi wewe isipokuwa mambo ya upuzi, wala macho yako huangalii isipokuwa mambo ya shari. Watarajia moyo wako utajengeka na nini? Na ndiyo sababu kuonyesha hatari ya viungo hivi ambavyo tumevitaja, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani, wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usifuate fuate wala usizungumze maneno ambayo huna elimu nayo. Hakika ya masikizi yenu, Allah anasema, na macho yenu na nyoyo zenu, hakika vyote hivi ni vyenye kuulizwa siku ya Kiyama. Moyo wako hakikisha unahifadhi Qur'an, usihifadhi mambo ya upuzi. Hifadhi mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Macho yako angalia yale ambayo ni ya haki, masikizi yako sikiliza lile ambalo linastahiki kusikizwa, kwa sababu siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa ulisikiza nini, uliona nini, na moyo wako ulihifadhi kitu gani. Kwa hivyo hivi viungo ni kitu muhimu sana ndugu zangu Waislam, bali Allah ametangaza ndani ya Qur'ani ya kwamba ameviandalia moto wa Jahannam, moto wa Jahannam kuviadhibu viungo hivi. Walaqad dharana lijahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah anasema tumewaandalia wengi katika majini na watu. Kitu gani walichoandaliwa?
Au kwa nini wameandaliwa? Allah anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, wamepawa nyoyo lakini hawazingatii kwa nyoyo hizo. Kwa hivyo moyo wako una kazi kubwa sana. Usipo uzingatia moyo wako ukawa ni wenye kupanga mambo ambayo Allah anauridhia, jua ya kwamba tunangojewa na moto wa jahannam, waliyadhu billah. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wamepawa macho hawa walioandaliwa jahannam, majini na watu, wamepawa macho lakini hawaoni kwa macho hayo haki. Walahum adhanun, wamepawa masikizi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini la yasmauna biha. Ulaika kal an'am, Allah anasema hao ni kama wanyama, bal hum adall, bal wao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, wao wameghafilika na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, ulimi ni kiungo muhimu sana. Tukiachana na aya na maneno ya wanachuoni, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kadhalika anatupa wasia na maneno mazito kabisa katika hadithi iliyopokewa na sahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maneno ya ajabu amesema mtume alayhi salatu wassalam, amesema nini? Idha asbaha ibnu Adam, pindi anapopambaukiwa na asubuhi, yule mwanadamu, asubuhi imefika, umegutuka katika usingizi wako, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana, unaomba dua kama hii pale unapopambaukiwa na unapozungumza maneno haya, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan. Mtume anasema kwa hakika viungo vyote vya mwanadamu vinanyenyekea ulimi. Allahu akbar! Mkono unanyenyekea kwa ulimi, miguu inanyenyekea kwa ulimi, masikio inanyenyekea kwa ulimi, macho yananyenyekea kwa ulimi. Fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisana, viungo vyote Mtume anasema vinanyenyekea kwa ulimi. Fataqul, hali ya kuwa vinasema kumwambia ulimi, ittaqillaha fina, ewe ulimi, hebu mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, mche Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Fa innama nahnu bika, hakika sisi tutaadhibiwa kutokamana na wewe. Allahu akbar! Viungo vyote vinalalama, kulalamikia kitu gani? Ulimi. Ewe ulimi, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, kwa hakika sisi twaona kuadhibiwa kwetu kutokamana na wewe. Fa in istaqamta, wewe ukisimama sawasawa na ukweli, istaqamna, na sisi pia tutakuwa katika ukweli. Fa in iwajajta, iwapo wewe utapotoka ulimi, uanze kusema urongo, uanze kutapeli watu, uanze kuzungumza mambo ambayo hayakukurubishi wewe na Allah, iwajajna, na sisi pia tutapotoka. Na mwisho wake tunarudi katika hadithi ya Mtume ya Muadh alipomuuliza, hivi sisi tutapatilizwa kwa ndimi zetu kwa adhabu? Mtume akamwambia, na wewe waona ni kitu gani kitawazuia watu wasiangushwe katika moto wa Jahannam kwa nyuso zao na pua zao? Allahu akbar! Wewe waonaje mtu uanguke pahali kwa uso wako? Angaa si kitako, uso ndio uingie ndani ya moto kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatupa mwongozo kuonyesha tuwe na tahadhari na ndimi zetu tunapotaka kuzungumza. Ulimi bora ni ule ambao unasoma Qur'an. Ulimi bora ni ule ambao unamtaja Mwenyezi Mungu, adhkar. Ulimi bora ni ule ambao hana la kusema, mtu ananyamaza. Hasa Ramadhani imeingia, ndugu zangu wa Islam, ulimi ndio pahali pa kuchuma. Kila ukikaa, ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim, ya Dhal Jalali wal Ikram, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kazi ya ulimi hii. Huna adhkar nyingi tulizopangiwa, bali sisi twahitaji kufanya adhkar nyingi ili tupate kuokoka na balaa za hapa duniani na kesho akhera.
Na madhambi ambayo ni makubwa kabisa yanatokana na ulimi kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hii ni nukta ya kwanza ya ulimi kutokamana na Mtume alayhi salatu wassalam alivyotuambia na maneno ya wanachuoni. Ama kwa haraka haraka, kwa dakika chache nimalizie nukta ya pili, kisha ya tatu, idha arada almaula, Jumapili nyingine tukiweza tutakuja tukamilishe. Jambo la pili baada ya kumuhusia ulimi, alwasiyatu thani, akasema walyasaka baituka, ikutoshe au tosheka na nyumba yako wewe Uqba. Na hili tunaambiwa Waislamu wote ambao ni wafuasi wa Mtume alayhi salatu wassalam. Watu wengi wanapuuza nyumbani majumba yao, wanapuuza majumba yao. Mtu anakwenda kukaa maskani, hakuna ya kuzungumzwa ya kheri, bali balaa. Ni maskani chache ambazo watu wakikaa wanafanya kuna kikao cha kheri cha watu kukumbushana. Mara nyingi maskani zinapotosha, na mara chache kabisa kuna maskani ambazo ni bora tunazijua. Kutokana na haya, Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika siku moja katika hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Mtume alikuwa anawaona masahaba zake wanakaa katika baraza au barabara au maskani, akawaambia iyyakum waljulusu fi turuqati, hebu jiepusheni nyinyi na kukaa katika mabaraza, maskani na barabara. Qalu ya Rasul Allah, wakasema masahaba kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ma lana min majalisana bud, sisi hatuna budi ewe Mtume Mwenyezi Mungu ila ni tukae katika maskani. Kwa nini? Natahaddathu fiha, kwa sababu sisi tunazungumza mambo yetu, tunabadilishana mawazo, tunazungumza ya kheri. Mtume alayhi salatu wassalam akasikiliza kilio cha masahaba zake, akawaambia fa idha abaitum illa almajlisa, ikiwa nyinyi mnakataa, mnaona hakuna njia nyingine isipokuwa mukae katika njia hizo, fa'atu tariqa haqqahu, basi ipeni njia haki yake, ipeni njia haki yake. Hawakutosheka masahaba, wakamwambia wama haqqu tariqu ya Rasulullah, na ni ipi hiyo haki ya njia au zipi haki za njia? Mtume alayhi salatu wassalam akawaanzia akawaambia, la kwanza ghadhul basari, finikeni macho yenu, sio mkikaa mufumbe macho, la, kila kipitacho watu huwa wana kawaida ya kuangalia, wengine wanawatia watu mpaka haya. Kwa hivyo jichungeni na macho yenu munapokaa katika mabaraza, angalieni lile ambalo limewafanya nyinyi mukae pale. Haki ya njia ya pili akawaambia waraddu salamu, na itikieni salamu. Na hapa ni muhali, kuna watu mara nyingi wanapokuwa katika maskani au mabaraza, basi hata salamu wanakuwa ni wenye kughafilika kuitikia, na wanapoitikia mara nyingi huwa ni majibu ya kiajabu. Mtu ametoa salamu vizuri, assalamu alaikum, wasikia salam salam bwana, pole bwana, salam. Na wakati yeye ameambiwa assalamu alaikum, wajib wa alaikum assalam. Kama unataka thawabu zaidi wa rahmatullahi, wataka zaidi wa barakatuh, lakini salam bwana, pole, salam salam. Na haya ndiyo mazoea yetu. Tuondoeni mazoea na ada zetu, tufuate kama alivyotufundisha Mtume alayhi salatu wassalam, ghadhu albasari wa raddu salami wa kaffu aladha, na zuieni udhia, ondoeni udhia katika mabarabara. Sio nyinyi munkaa, nyinyi ndio mwanzo mmekuwa ni udhia katika barabara, zuieni. La nne akawaambia miongoni mwa haki ya njia, wal amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, ni kuamrishana mema na kukatazana mambo maovu. Iwapo mutatimiza masharti haya, basi kaeni katika mabaraza, kaeni katika maskani zenu, Ikiwa hamuwezi, basi nyumba zenu zinawatosha. Nyumbani kuna watoto, nyumbani kuna mkeo ambao anakuhitaji. Umeshatoka katika shughuli yako, kaa nyumbani na mkeo na wanayo, ili muzidi kujenga mahaba, muzidi kujenga mahaba na family. Kuna wengine wakitoka asubuhi huwa watoto wamelala, wakirudi usiku mtoto amelala, yeye anarauka, na akija jioni mtoto analala, mpaka mtoto anamsahau baba yake. Mungu asitufikishe huko. Maneno ya wachuoni nikifungia muhadhara wetu wa leo, wanasema kutokana na neno hili la Mtume alayhi salatu wassalam, wamepiga darubini kutokana na watu wema walokuwa kabla yetu. Ulikuwa ukiwachunguza wao utakuta annahum la yataharakun, hawana shughuli nyingine isipokuwa shughuli yao ilikuwa, nisikilizeni kwa makini, illa salata aljumaa waljamaat, hatoki nyumbani kwake isipokuwa anakwenda kuswali swala ya jamaa au anakwenda kuswali swala ya Ijumaa. Nukta ya kwanza hii, jambo ambalo litamfanya mtu aipe nyumba yake mgongo au awache familia yake. Pili, wakasema tumepiga darubini zetu, watu wema waliopita walikuwa wao huwaoni wakitaharak isipokuwa litashii aljanaza, wamesikia fulani kafariki, wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuzika. Ni jambo muhimu, jambo ambalo linakupelekea wewe kupata thawabu, bal unapata qirat, unapata thawabu zaidi ya mlima Uhud, jambo la kuzika. Tatu, hawawachi nyumba zao wala huwaoni katika haraka yoyote isipokuwa liiyadatul maridhu, kumtembelea mgonjwa. Amesikia fulani ni mgonjwa, basi yeye anatoka guu mosi guu pili mpaka kwenda kumwangalia mgonjwa, kwa sababu alipo mgonjwa yuko Allah subhanahu wa ta'ala. Palipo na mgonjwa wako malaika, na siku ya Kiyama Allah atawaambia watu, nilikuwa mgonjwa hukunizuru. Tashangaa, Allah, nitakuzuru vipi mimi na wewe uko wapi? Fauka sab'a samawat, tena juu ya arsh. Aambie pale ungemzuru mgonjwa ungenikuta mimi. Kwa hivyo waliopita walikuwa wao hawatoki isipokuwa kuwatembelea wagonjwa. Jambo jingine wakasema, au lisa'i fi masalihi nnas. Amekuja mtu kwamba bwana, wewe najua ndiye unayemuweza mtu fulani, na mimi nina shida ya elimu ya kitu fulani, nina shida ya kupata elimu, nina shida nataka kukidhiwa, na wewe ndio umuweza. Anatoka kwa ajili ya maslaha ya ndugu yake Muislam. Hili ndiyo likuwa ambalo linawatoa wao. Au jingine, litahsulu rizq alhalal, kutafuta riziki ya halal. Hatoki kwa ajili ya jambo jingine isipokuwa anakwenda kutafuta riziki ya halali, kibarua, ili apate kuishi vizuri na mkewe na wanawe. Thumma ba'da dhalika la tarahum illa fi buyutihim. Baada ya mambo hayo, wanasema wanachuoni, ilikuwa huwaoni wale watu wema waliopita wakitoka isipokuwa utawaona katika nyumba zao. Madha yafalun, wanafanya nini katika majumba yao? Wanasema dhakirina, wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unapomtaja Allah katika nyumba yako, kadhalika malaika wanaoizunguka nyumba na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika inateremka. Talina likitabillah, hawakai tu kuangalia replay ya jana ilikwenda vipi ya Brazil, ya Argentina. La, si haya tu peke yake, mambo ya kufanywa ni mengi. Talina likitabillah, wanakisoma kitabu cha nani? Cha Allah. Kwa sababu vile vile unapokuwa nyumbani kwako ukawa waisoma Qur'ani ni fadhila kubwa sana, ndugu zangu Waislamu. Siku moja yuko mmoja katika sahaba wa Mtume alifungua kitabu chake Qur'an, akawa anasoma usiku, anasoma kabisa. Ghafla nje kulikuwa na farasi. Farasi yule aliingia kama kiwewe, wazimu, wasiwasi, akawa anakwenda huku akirudi huku, anakwenda huku. Yule bwana anasikia nyumba yake inatingishika. Alivyotoka akaona mwangaza mkubwa, Riwaya nyingine wanasema kiwingu kikubwa sana kikawa kinateremka kukaribia katika ile nyumba yake. Yule bwana pale pale akaona labda kusoma kwangu kumeleta athari hizi, akaufunga msahafu wake akaendelea kulala. Alfajiri amekwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamhadithia. Mtume akamwambia, Allahu akbar, kwa nini hukuendelea kusoma mpaka alfajiri na sisi tukawashuhudia hao malaika? Ilikuwa malaika wanamiminika katika nyumba yako, ilikuwa ni rehma ya Allah inamiminika katika nyumba yako, lakini ulipoacha malaika walirudi zao. Kwa hivyo ndani ya nyumba zetu, iwapo tutadumu katika kuisoma Qur'an, basi kuna khairi na rehma nyingi zinateremka. Hawa walikuwa hawaonekani isipokuwa majumbani mwao, dhakirina tena talina likitabillah, muqimina lihududillah, akifina ala auladihim, wanasimamisha hukmu za Allah, hawapiti mipaka ya Allah, tena wao wanasimamia watoto wao. Fala makana indahum liwaqti dhai, walikuwa hawana nafasi ya kupoteza, hawana nafasi ya kupoteza. Wakadhalika la tarahum ala nawasi shawari, ilikuwa huwezi kuwaona katika pambizo za barabara, pambizo za barabara wao wamekaa tu, au ukaona wanarandaranda. Fahadhihi sifatun man la khuluqa lahum, wanachuoni wanasema hii ni sifa ya watu wasiokuwa na akili. Wala tarahum, wala huwaoni hao wema waliopita, araya, wakitembea uchi, ala shawati albihar, katika fuo za bahari. Mtu anatoka wanawe, mkewe, na akifika kule anaiga tabia za wa magharibi, wanakwenda uchi. Mtu na mwanawe wamevaa visuruale, wako katika fuo za bahari. Ilikuwa wao huwaoni, kwa sababu hii ni akhlaq ya watu ambao ni mujrimina alfasiqin. Ikiwa umetamani kwenda baharini, basi vaa nguo zako za kisawasawa, sio utembee uchi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, haya ni baadhi ya mambo ambayo wamekuwa nayo watu wema kupitia wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amekuja Ukba kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamuuliza kwa kite na huruma, akamwambia ya Rasulallah, man najatu, kuokoka ni kupi? Nifanye nini ili nipate kuokoka? Mtume alayhi salatu wassalam akamuhusia wasia wa kwanza, akamwambia zuia au chunga ulimi wako. Wasia wa pili akamwambia ikutoshe nyumba yako, tosheka na nyumba yako, wachana na mambo yote ya nje, na nyumba twaona twaweza kupata faida nyingi kabisa. Wasia wa tatu, wabki ala khati'atik, lia kwa ajili ya madhambi yako. Na insha Allah tumwombeni Allah atuweke hai mpaka Jumapili nyingine, tuje tumalizie nukta hii ya kuona vipi watu wanavolia kutokamana na yale ambayo wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، واهدنا سبل السلام. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.